Mtakatifu, Mtakatifu Baba wa juu mbinguni, Baba Baba yetu tupo kanisani Baba, tunaomba tuwe vizuri, tusikilize na tunapofanya hili gwaride Baba, kwa Yesu Kristo, amina.
Washirika, tunaomba mkae. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu mnaona watu wa Adventure na pia kuna vitu ambavyo wamewaletea. Wataanza Adventure, vitu ambavyo wamewaletea wataonyesheni vichache. Kwa siku ya leo watoto wamesoma Biblia, wamekariri mafungu. Naomba mtu wa kwanza aliyekariri fungu.
Kijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada wa Mungu.
Fungu mtu mvivu hataki wakulima, watu wa baridi, hivyo wakati wa mavuno hataki kuomba, hana kitu. Yesu alikufa akafufuka. Thesalonike 4 mstari wa 10. Unasemaje?
Amina. Mnasemaje jamani? Amina. Naomba mzazi aliyekariri mafungu matano, maana yeye mtoto huyu amekariri mawili. Mzazi aliyekariri mafungu matano. Jamani, naomba mwape amina kubwa. Mwingine anataka ongee fungu, amelisahau, ataongea baadaye. Mtoto wa pili.
Yesu asifiwe.
Amina.
Luka 25 mstari wa 15. Basi kesheni kwa sababu mjui siku wala saa.
Amina.
Jamani, hamtaki kukesha, mbona hampi mtoto amina?
Amina.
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 Tutakwenda kumfanya kila mtoto kuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia. Utafuteni unyenyekevu, itafuteni haki, huenda mkafichwa katika hasira ya Bwana.
Amina.
Fungu langu la pili, Zaburi ya 53 mstari wa kwanza, mpumbavu asemaye moyoni mwake hamna Mungu. Kutoka 20 mstari wa 8, kumbuka siku ya Sabato itakase.
Amina.
Jamani, mpeni amina.
Amina.
Luka 21 mstari wa kwanza inasema, akainua macho yake akaona mahitaji.
Amina.
Jamani, mpeni amina.
Amina.
Vijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada.
Matendo 6 mstari wa 5, ingieni nyumbani mwangu mkae.
Amina.
Amina. Jamani, mmesikia? Mpeni amina basi.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada wa Mungu.
Mathayo 8 mstari wa kwanza inasema, je, hekima aliufahamu hatoi sauti yake? Amina.
Amina.
Vijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada.
vijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada wa Mungu.
fungu langu nasema Zaburi 136 mstari wa kwanza, nami nasema mshukuruni Mungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Nasemaje?
Amina.
Jamani, nasemaje kwa mafungu?
Amina.
Mtoto ambaye anasema mimi kwa kweli sijasema fungu langu. Nyosha mkono.
Vijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada wa Mungu.
vijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada wa Mungu.
fungu langu nasema nanyi mtakwenda kule tena kulihimidi jina la Bwana. Yoeli 2 mstari wa 26. Nasemaje?
Amina.
Anza kwenye Biblia itakuwa inabidi uendeleze mwendelezo.
Amina.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Mtoto mwingine.
Vijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada wa Mungu.
vijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada wa Mungu.
Fungu langu linasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Mathayo 18 mstari wa 20. Mnasemaje?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zaburi 10 mstari wa 9 nayo inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase moyo wangu ukunde.
Amina.
Jamani, mnasemaje?
Amina.
Amepata, amekosa? Atajirekebisha jamani, ameogopa, mnamwangalia sana.
AC.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana Amina na maana yake awe hivyo hivyo. Ameogopa jamani, kule ameshika mafungu mengi sana.
AC. AC.
Tupo.
Fungu langu la kwanza linasema, tuwatendee watu wote mema. Unasemaje?
Amina.
Vijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada wa Mungu.
fungu langu linasema, ndiye staa yangu. Zaburi 38 mstari wa 7.
Amina.
Jamani, mnasemaje? Watoto kumbe wengine hawajui kusoma, leo wameshika mafungu. Sasa unayejua kusoma utashangaa hujashika hata moja. Jamani, mnasemaje kwa hawa watoto?
Amina.
Vijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada wa Mungu.
sijasikia vijana.
Sisi sote tutakwenda kwa msaada wa Mungu.
Mwanzo 1 mstari wa 1. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mnasemaje?
Amina.
Mpeni amina kubwa.
Amina.
Kwa muda huu nawakaribisha Adventure PF akiwasaidia waimbe wimbo mmoja.
Daudi 1, 2, 3. Daudi
Daudi
analia
Analia
akisema,
akisema,
mwanangu Absalomu,
mwanangu Absalomu,
mwanangu Absalomu,
mwanangu Absalomu,
amekwisha kufa.
Uko kwenye vita, uko kwenye vita, uko kwenye vita, uko kwenye vita.
Jamani, mnasemaje?
Amina.
Kwa muda huu nawakaribisha watoto walioshika ngonjera.
Hodi hodi twaingia Igurusi AC. Ujumbe twawaletea, sikilizeni kwa makini. Sasa mmekuwa huru, pande zote ni amani.
Amina. Mnasemaje?
Amina.
Mbona mnacheka? Naonyesha vituko.
Mbea, sasa nimekuwa huru, pande zote ni amani. Nilikuwa mkali, sasa nipo huru, pande zote ni amani. Amina.
Jamani, mnasemaje kwa huyu mgeni wetu? Huyu ni mgeni jamani, lakini Bwana anamtumia vyema.
Nilikuwa mkorofi, sasa hivi ni amani, pande zote nipo huru. Mnasemaje?
Amina.
Nilikuwa mchawi, sasa nimekuwa huru, pande zote ni amani.
Kwa muda huu naomba Adventure mkaketi mpumzike, maana hawa wanaga mambo mengi. Naomba mkapumzike.
Kwa muda huu napenda wazazi na washiriki nawakaribisha muweze kusimama kwa kuimba wimbo wa chama. Kwa kuimba wimbo wa chama, heshima to. Tuwatafuta njia shujaa. Tatu. Tuwatafuta njia shujaa, watumishi wa Mungu na tuwaaminifu kwa upole kweli wema na safi, ujumbe kwa ulimwengu, kweli uwe kwa huru, Mfalme Mwokozi arudi kwako nanyi. Ahadi. Kwa neema ya Mungu nitakuwa mpole, mwaminifu, safi, nitashika sheria za chama cha Mtanzania wajitoleao, nitakuwa mtumishi wa Mungu na rafiki wa wanadamu. Sheria moja: asubuhi na kuomba. Mbili, katika mambo yote.
Kufanya bidii katika mambo yote, kutunza mwili wako, kuwa na moyo safi, kuwa na adabu na utii, kuheshimu nyumba ya Mungu, kusali daima, kufanya kazi ya Mungu, kwa maana upendo wa
Tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Moto wa Kristo atuzidishe. Kusudi,
habari njema za ufalme zihubiriwe ulimwenguni mote katika kizazi chako.
lengo, kuokoa kutoka dhambini na kuwarejesha katika utumishi. Nasemaje?
Amina.
Nasemaje? Amina. Kaeni wazazi,
Basi tunakaribisha
simameni,
kishaomba, tunakaribisha Mbuyuni, wataleta programu huku wa Igurusi wakiwa wanasubiri programu zao.
tusimame tuombe. Tuombe. Asante Mungu, umetulinda tumeweza kufika mahali hapa. Kwa sasa tunaweza kuanza programu zetu. Mungu naomba kutubariki na kushukuru. Amina. Sisi hapa ni vijana kutoka Mbuyuni, tumewaletea programu mbalimbali. Tutamwona Nabii Isaya alivyokuwa na mfalme Uzia alivyokuwa, na sifa nzuri za mfalme Uzia tutaziona, na sifa mbaya Za Mfalme Uzia tutaziona. Kwa muda huu napenda nimkaribishe mtu aliyejiandaa kwa kisa cha Mfalme Uzia.
Vijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada wa Mungu.
vijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada wa Mungu.
naenda kuelezea kisa cha Mfalme Uzia. Uzia alikuwa na umri mdogo, miaka 16. Alitawala Yerusalemu. Alidumu kwa muda wa miaka 52. Alikuwa akimfuata Yesu. Jina la mama yake aliitwa Yekaria wa Yerusalemu. Jina la baba yake aliitwa Amazia. Sifa nzuri za Mfalme Uzia. Sifa ya kwanza, alifanya jambo lililo sawa machoni pa Mungu. Sifa ya pili, alimtafuta Mungu kwa moyo wake wote. Sifa ya tatu, alipigana na Wafilisti akashinda. Sifa ya nne, alijenga minara jangwani. Sifa ya tano, alitengeneza mabirika mengi. Sifa ya sita, alikuwa na jeshi shupavu. Sifa ya saba, aliandaa silaha za jeshi lake lote. Mnasemaje?
Baada ya kupa vijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada wa Mungu.
mimi hapa mbele yenu nasimulia mabaya aliyofanya Mfalme Uzia. Mfalme Uzia mwanzoni alimtafuta Mungu kwa moyo wake wote, lakini alipopewa nguvu na Mungu akadhani anaweza kufanya kila kitu. Siku moja akawa ameenda hekaluni, akachukua chetezo cha kufukuzia uvumba. Kuhani akamwambia, wewe sio haki yako kufukiza uvumba. Yeye akachukia, akafukiza uvumba, akadondoka chini. Makuhani akaenda kumwangalia, akakuta ana ukoma, akamtenga nyumba yake. Vijana.
Sisi sote tutakwenda kwa msaada.
Mnasemaje?
Amina.
Napenda niwaulize swali. Mfalme Uzia nimeshawatajia jibu. Uzia alikuwa ni nani? Watu hadi nimewatajia jibu lakini bado anashindwa. Nani anaweza akazitaja sifa nzuri za Mfalme Uzia?
Alitengeneza mnara jangwani.
Mnasemaje?
Amina.
Jamani, mnaacha watoto peke yao wataje basi. Haya, mwingine.
Aliandaa silaha zote za majeshi wake.
Mnasemaje?
Amina.
Alijenga mabirika mengi.
Ami,
Alikuwa na jeshi shupavu.
Amina.
Mnasemaje kwa majibu yaliyotoka?
Amina.
Haya, sifa mbaya alizozifanya Mfalme Uzia.
Alipuuzia maagizo ya Mungu.
Mnasemaje? Mwingine? Hawapo. Semeni amina kwa hao waliojibu maswali. Kwa muda huu napenda nikaribishe PF wote wa Mbuyuni pamoja na Igurusi. Wimbo.
Nasemaje kwa Pathfinder? Tunaendelea na programu yetu. Kwa muda huu napenda niwakaribishe walioshika kisa cha Nabii Isaya. Vijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada.
napenda tusikize kisa cha Nabii Isaya. Isaya alikuwa ni mwana wa Amosi. Isaya alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Uhusiano wa Isaya na Mungu unatuonyesha au unatufundisha kuwa hata wakati wa shida mtafute Mungu. Isaya 6 mstari wa 1. Hata wakati wa shida tambua utakatifu wa Mungu. Isaya 6 mstari wa 2 hadi wa 4. Hata wakati wa shida tambua dhambi yako na uiache upesi. Isaya 6 mstari wa 5. Hata wakati wa shida acha Mungu akutakase. Isaya 6 mstari wa 6 hadi wa 7. Hata wakati wa shida sikia sauti ya Mungu. Isaya 8 mstari wa 1. Hata wakati wa shida tii sauti ya Mungu. Isaya 8 mstari wa 1. Amina.
Vijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada wa Mungu.
vijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada wa Mungu.
naendelea na kisa cha Isaya. Asante Nabii Isaya kwa kutufundisha haya. Mimi kama mtafuta njia ninaahidi ya kwamba kabla ya kwenda nitafanya haya yafuatayo: nitakutana naye ili nipokee nguvu zako, nitaziungama dhambi zangu, nitapokea ahadi zako za utakaso, nitakupa nafasi ya kwanza maishani mwangu. Mnasemaje?
Vijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada wa Mungu.
pia kaeni kimya. Vijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada wa Mungu.
mimi mtafuta njia naahidi ya kuwa nitakwenda kwa sababu rehema yako imenifikia. Nitakwenda kwa sababu umenitakasa. Nitakwenda kwa sababu umeniokoa. Nitakwenda kwa sababu umenionyesha ukuu wako. Nitakwenda kwa sababu nina deni kwako na nitakuwa daima. Mnasemaje?
Vijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada.
mimi kama mtafuta njia naahidi kuwa nitakwenda kwa sababu sina mahali salama zaidi mikononi mwako. Nitakwenda kwa sababu ulinipenda kwanza. Nitakwenda kwa sababu ulijitoa kwako. Nitakwenda kwa sababu ulikuwa nami siku zote. Amina.
Amina. Jasikia amina. Mtafuta njia ameahidi nini kuhusu atakwenda kwa sababu gani?
Kwa sababu Mungu ndiye aliyemchagua.
Mnasemaje? Mwingine? Mnasemaje? Wapeni amina hao walioweza kujibu. Programu yetu ndio inaishia hapa. Kuna watafuta haijaisha. Tunaendelea na igizo. Kuna igizo tumeliandaa. Sasa nikawakaribisha waliojiandaa kwa igizo.
Vijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada wa Mungu.
vijana hapo hapo, vijana kwa vijana hapo, naomba mtumishi kidogo, nataka kufanya Pathfinder wote kutoka Mbuyuni mkakae pale.
Bwana ni mwema wakati wote.
katika kanisa lako pamoja na nchi yetu kwa ujumla. Je, ni nani kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi? Katika kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 12, hapa kila mmoja ana swali muhimu la kujiuliza. Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake alionitendea?
Samahani mchungaji, na kila jambo la kumshukuru Mungu katika makambi ya mwaka huu. Katika Zaburi 66 mstari wa 13 neno la Mungu linasema, nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitatoa nadhiri zangu kwako.
Nataka niwaulize swali moja. Ni wangapi wamenunua nguo mpya kwa ajili ya makambi ya vibanda? Inafurahisha sana. Na ni wangapi wameandaa sadaka za uwezeshaji wa makambi? Wote hamna. Ngoja niwaelezee maana ya sadaka. Sadaka ni sehemu ya ibada. Amina.
Amina.
Asanteni, niwatakie kila la heri katika kujiandaa katika vibanda.
Igizo hili linatufundisha nini? Igizo hili linatufundisha nini? Igizo hili linatufundisha kuwa hata tukiwa yani watu katika nyakati za leo watu wanajijali wenyewe kuliko kumjali Mungu. Nasemaje?
Nasemaje? Ameuliza igizo hili linatufundisha nini? Hayupo aliyetaja. Nauliza kwa mara ya pili, hili igizo linatufundisha nini? Nasemaje?
Amina.
Karibu hapo unyosha. Nasemaje? Nami naongezea, tusio wachovu katika Mungu, sio tusijali sisi wenyewe. Nasemaje?
Amina.
Nadhani kuna watu wawili wamejiandaa kwa program, napenda niwakaribishe.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote.
Bwana ni mwema.
Kwanza kabla ya yote, jamani, najua kwamba huu mradi kuna mabenchi ama hayapo. Naomba benchi moja ambalo halina cha kuegamia, ambalo yaani ukikaa hivi hauruhusiwi kulala. Hayapo jamani? Nadhani si mmeliona hili benchi. Mnaweza mkajiuliza kwa nini nimeomba hili benchi. Na cha pili, namuomba mzee wa kanisa, maana najua mzee wa kanisa hawezi akaongea uongo. Mzee wa kanisa, umemwona huyu kijana? Huyu kijana mchukue nenda akamfiche sehemu ambayo hataweza kuona huyu mradi, yaani hataweza kuona kitu kinachoendelea hapo. Na pia naomba washiriki 6 tu, na kila mshiriki inabidi aje na kitu chake. Kitu sio kiti. Kama una simu, kama una peni, kama una Biblia, kama una nini, njoo.
Njoo. Jamani, ningekuwa shuleni ningekuwa mnaogopa kutokana na mwalimu anachapa hapa ya kanisani jamani. Njoo. Ama nianze kuteua. Nianze kuchagua. Jamani, mnaruhusu nianze kuchagua?
Ndio.
Sasa kumbe mnajijua. Haya, na mwingine bado watatu. Na kumbe wewe pale kwenye dirisha pale. Na nakuomba pale. Pale. Sio wewe mwenye shati, a. Huyu. Kwa nyuma yako huyo. Namuomba aje mbele na kitu chake. Njoo na wewe hapo. Wewe uliyeshika peni hapo njoo. Na hapo. Wewe. Hivyo vitu mlivyo navyo viwekeni hapo kwenye hilo benchi. Msiondoke bado jamani. Mbona naona kama vile sasa mbona peni ziko nyingi? Peni ziko nyingi. Wenye peni zile pale watoto. Naomba. Viko sita. Kwa muda huu kama unaona hapa kuna kitu umekipenda, njoo kishike. Ila kisiwe cha kwako. Kishike tu. Kishike, kikumbatie, kifanye chochote ila usijaribu. Mshiriki wa kwanza kachagua Biblia, ishike. Mwingine huyu kachukua madaftari mawili. Mwingine samani mheshimiwa, wewe ukuwepo wewe. Kumbe umeweka daftari, sawa, chukua. Shika. Aya, na mwingine. Mwingine. Na mwisho kama unajiona hujashika kitu nenda kakae. Afu tena kila mtu akiweke, akirudishe. Sehemu yoyote afahamu, jipange hapo mstari. Pangeni hapo mstari. Na kuomba mzee wa kanisa uje na huyo kijana. Hapa kwanza si mpo sita. Nakuomba wewe hapo mwamisali njoo. Mwenzangu, hisi. Yaani hisi. Hivi huyu hapa alishika kitu gani? Kumbuka hisi. Kama huyu hapa alishika kitu gani? Hisi. Hisi. Ndio hicho. Kumbe unakumbuka. Hisi. Narudia tena swali, labda utakuwa umekosea. Hisi, huyu mshiriki. Tangu mshiriki, huyu kijana alishika kitu gani? Huyu hapa. Hisi. Kuwa huyu kijana alishika kitu gani? Hata fingerprint hauangalii. Mimi nikajua mwenzangu ni mwanasayansi huko kama kompyuta. Kuna machaguo hayo matatu. Na hilo la pili bado la mwisho. Bado la mwisho. Hilo la mwisho ukikosa ndo basi kakae.
Kitu kingine cha mwisho. Ukikosa hicho, narudia tena. Hisi huyu mshiriki wakati haupo alikuwa amekishika au amekigusa ama amekifanya kitu fulani. Yaani hata nashindwa jinsi ya kukueleza. Alikigusa labda, yaani hisi huyu mshiriki alikigusa au alikishika au alikionyesha kitu fulani. Hisi kuwa huyu, narudia tena, hisi ndio hicho. Hilo chaguo la pili, bado la tatu. Najua kwamba wewe unaweza kuwa upatie. Chagua kingine cha mwisho. Hujanielewa. Inabidi uchague vitu vitatu. Kwa mfano kama mimi akisema nichague vitu vitatu, chagua 1, 2, 3. Wewe chagua cha mwisho. Hicho kiwe cha tatu. Hisi. Hicho ni cha pili, bado kimoja, unielewi? Sio, usirudie hicho kingine. Umepata kweli? Angalia fingerprint hapo. Mpata? Jamani, ampata amekosa? Amepata chaguo la ngapi? Kumbe alikuwa anajaribu. Naomba tu mkakae, kila mtu achukue kitu chake. Jamani, umeona huyu ni mwanasayansi. Cha kwanza yuko kama kompyuta. Kikishika hiki kitu cha kwanza. Cha kwanza lazima atakiangalia, atagusa. Kama atakiangalia tu hivi atakionyesha tayari. Umeona? Hapa amekigundua kitu sahihi. Kitu sahihi kabisa. Jamani, ndio wewe ungekuwepo ungeweza kukagua fingerprint wewe. Nani mwenyewe amesema ndio hapo? Kumbuka kitu cha kwanza kukigusa leo asubuhi kilikuwa ni sio wewe, huyu huku, huyu hapa anajua fingerprint. Mungu. Uliamka usiku wa kuamka asubuhi. Sawa. Kutokana na muda umeniishia, subiri nimwachie mwenyekiti nafasi yake.
Nasemaje kwa changamsha bongo hii? Amina. Kichwa alikuwa anachangamsha ubongo. Napenda tuendelee na programu yetu na programu zetu na wakaribisha Igurusi kama kujiandaa kama na programu.
Na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnafua nyumba za wajane kwa unafiki, mnasali sala ndefu. Kwa hiyo Bwana atawapa hukumu iliyo kubwa zaidi. Amina.
Ole, ole, ole. Ole, ole, isiwe kwangu. Ole, ole, isiwe kwako. Ole.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, ninyi msemao mtu atakayetubu kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayetubu kwa dhahabu za hekalu amejifunga.
Ole, ole, ole. Ole, ole, isiwe kwangu. Ole, ole, isiwe kwako. Ole. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka baharini na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akishafanyika mnamfanya kuwa mtu wa jehanamu mara mbili ya ninyi wenyewe.
Ole, ole, ole. Ole, ole, isiwe kwangu. Ole, ole, isiwe kwako. Ole.
Ole wenu waandishi Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha ndani ya kikombe cha chano, ndani yake kimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ole, ole, ole.
Ole, ole, isiwe kwangu. Ole, ole, isiwe kwako. Ole. Kwa muda huu tuwakaribishe watu waliojiandaa na mafungu. Mithali 1 mstari wa 10. Mwanangu, endaye kushawishi wewe usikubali. Mithali 10 mstari wa kwanza. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Fungu langu la kwanza linapatikana katika kitabu cha Waamuzi 15 mstari wa 9. Basi Wafilisti wakapanda na kupiga kambi yao Lehi. Fungu langu la pili linapatikana katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 18.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Fungu langu linatoka katika Isaya 60 mstari wa 3. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuinulia mwanga wa kuzuka kwako. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanzo 4 mstari wa kwanza na inasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa mtoto, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kutoka kwa Bwana. Fungu langu la pili linatoka katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa 3. Alidharauliwa na watu, mtu mwenye huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama watu huficha nyuso zao, alidharauliwa na wala kumhesabia kuwa kitu. Fungu langu lingine inatoka katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa kwanza inasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku zilizo mbaya, ukasema mimi sina hatia na hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Fungu langu la kwanza linatoka katika Warumi 8 mstari wa 8, nayo inasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lingine linatoka katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 14, nayo inasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Fungu langu linatoka katika Zaburi 24 mstari wa 25. Neno linasema, usiwe mbali nami, maana taabu i karibu, kwa kuwa hamna msaada. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi hamjali. Bwana Yesu asifiwe. Mnaniangusha, mnaniangusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mathayo 5 ile fungu la 3 naye anasema heri wale walio maskini wa roho, kwa maana ufalme ni wao. Mnasemaje?
Shule ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Fungu langu litatoka katika nitakwenda.
Nitakwenda na ujumbe wa matumaini.
Nitakwenda.
Nitakwenda na ujumbe wa matumaini.
Pefu kaeni kimya. Wazazi, nitakwenda. Nitakwenda. Fungu langu linatoka katika kile kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 5. Nayo nasema, kwa sababu wajua waliokufa, kwa sababu wajua mtu aliye hai. Themanini kusia kidogo. Kitabu kile cha Zaburi 51 mstari wa kwanza nayo nasema, Ee Mungu nirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Fungu langu la kwanza inatoka kile kitabu cha Mithali 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mwanangu, uishike amri zangu, bali moyo wako usisahau amri zangu, bali zitakuongezea maisha. Amina.
Fungu langu natoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa 24, nayo inasema neno la Bwana likazidi na kuenea. Fungu langu la pili natoka katika kitabu cha Luka 23 mstari wa kwanza, nayo linasema wakasimama mkutano wote wakampeleka kwa Pilato. Fungu langu la tatu natoka katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 7, nayo inasema tajiri humtawala maskini, bali akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa upate wimbo kutoka kwa PF Group. Kuna vitu sita ambavyo ni chukizo kwake Mungu. E ndugu yangu, hebu kumbuka, epukana navyo, epukana navyo, epukana navyo vyote. Kuna vitu sita ambavyo ni chukizo kwake Mungu. E ndugu yangu, hebu kumbuka, epukana navyo, epukana navyo, epukana navyo
Acha dhambi. Acha, acha, acha dhambi.
Acha, acha, acha dhambi.
Acha, acha, acha dhambi.
Acha, acha, acha dhambi.
Mbona kutokutoa zaka na sadaka ni mambo ya kawaida, maana ni mambo tu yale yale.
Acha, acha, acha dhambi. Acha. Kwani sketi ina shida gani? Mbona shemasi ana wivu tu?
Acha,
Acha, acha, acha hiyo dhambi. Kwani kuja kanisani saa 4 kuna shida gani? Mbona mambo ni yale yale tu? Acha, acha, acha hiyo dhambi.
Mimi ndo ninayejua kuimba, mimi ndiye mzuri, nani wa kulinganisha na mimi?
Acha, acha, acha hiyo dhambi.
Kwani kuvaa vijunga kanisani kuna shida gani? Huyu shemasi ana wivu.
Acha, acha, acha hiyo dhambi.
Hili kanisa bila mimi haliwezi kuendelea. Ha ha ha.
Acha, acha, acha hiyo dhambi.
Huyu dada ni mzuri, lakini naye sio haba, lakini wote tutawangojea.
Acha, acha, acha hiyo dhambi.
Hizo ni baadhi ya tabia ambazo washiriki wanazo: majivuno. Hizo ni baadhi ya tabia ambazo washiriki wanazo: majivuno, kiburi na kujisifu. Amina.
Amina.
Pandisha watu kutoka Buyuni. Masalio ni kanisa lililoitwa. Tatu.
Masalio ni kanisa lililoitwa kujitenga na Babeli, kutunza usafi wa kanisa la Mungu na washindi. Wokovu unapatikana kwa kumwamini Mungu. Masalio ni kanisa lililoitwa kujitenga na Babeli, kutunza
Muda huu napenda nihitimishe.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa muda huu vijana wote tunaomba mpite mbele. Mbuyuni na kanisa la hapa. Vijana wote, vijana wote, napenda niwaone wazee ambao wamekaa. Yaani kama wewe ni kijana, hata kama umeshaolewa, umeshaoa, unajiona wewe ni kijana, pita mbele.
Hapo ni nyumbani kwetu. Tutaona kwa mbali, karibu tutafika. Ng'ambo ya mto, hapo ni nyumbani kwetu. Hapo ni nyumbani kwetu. Tutaona kwa mbali, karibu tutafika. Ng'ambo ya mto, hapo ni nyumbani kwetu. Hapo ni nyumbani kwetu.
Naomba mkakae. Wazee wote mpite mbele. Wote ambao hamkupita mpite mbele. Mmepewa ofa jamani, mfanye haraka.
Wazee, wazee, wazee ambao wasio vijana, ambao hawakupita mbele, tunawaomba huku mbele. Amina.
Maneno mabaya yasitoke kinywani, moyo mwema uzuie ndimi zisichafuke. Najipendeni, asema kama mwanzo alivyotupenda. Najipendeni, asema Yesu, wanatiini amri. Pendo ni mtakatifu, urafiki mzuri, visiharibike mara kwa kunena vibaya. Najipendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Najipendeni, asema Yesu, wanatiini amri. Tusinene kwa hasira, inazaa huzuni. Pendo lako e Mwokozi linatosha tushinde. Najipendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Najipendeni, asema Yesu,
Kwa uimbaji. Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Mwenyekiti mwenzangu, nini kinafuata?
Kwa muda huu nadhani vipindi vyetu vinakaribia kufika mwisho, lakini kuna watu wachache ambao tulikuwa tunatamani wapite hapa mbele watuletee mawili matatu. Sisi kama vijana au kama walimu tunatamani kupata mahosia machache kutoka kwa washiriki au wazazi wetu ambao mmetuzaa au ambao mnatulea. Kwa hiyo ndugu mwalimu mwenzangu, natamani kuna watu wachache tuwapendekeze wapite hapa mbele ili watuletee, watubadilishie mawazo au tubadilishane mawazo. Natamani mimi kama mwalimu wa vijana au watoto kutoka Mbuyuni, nataka nijipendelee. Tumekuja na mwalimu wetu au dereva wetu Mwalimu Mwailunga, namuomba hapa mbele. Yeye ni mwalimu pia ni kiongozi kanisani, lakini pia ni mzazi. Ninamuomba popote alipo aweze kupita hapa mbele, na kama kuna watu ambao wanaweza kaandaa kiti, kwa sababu yeye ni mzee, awaweke kiti hapa mbele ili tunapoendelea kuwaita wengine aweze kupumzika akiwa hapa mbele. Muda wake ukifika atasimama. Popote alipo Mwalimu Mwailunga ninamuomba. Pili, tumetembea na mama yetu pia wa kanisa au shemasi wetu, ameona sio vizuri aweze kuongozana na sio watoto wake kwa sababu anatupenda, ndio maana ameongozana na sisi. Kwa hiyo tunamuomba hapa mbele naye aweze kuja kuongea mawili matatu muda wake utakapofika. Kwa hiyo tunaomba kama kuna mashemasi watuwekee kiti hapa, viti hapa mbele au benchi ambayo itatosha watu kama hao. Pia ninawaomba PF kutoka Mbuyuni wawili, wa kike na wa kiume, nao wapite hapa mbele. Asante. Au nao wataja, naomba wapite mbele, wasipoteze muda. Wapite mbele ambao nimewataja, Mwalimu Mwailunga na shemasi wetu wa kike kutoka Mbuyuni, na waomba hapa mbele. Pia siwezi kumsahau mdhamini wetu ambaye ametufanya tuweze kufika hapa Igurusi, ambao ni mkuu wetu wa vijana. Tunamuomba naye hapa mbele, mkuu wetu wa vijana wa kanisa la Mbuyuni. Huyo ndo mdhamini wetu, amefanya kila kitu kuziwezesha sisi tuweze kufika hapa.
Amina.
Asante. Basi mwalimu, naomba na wewe nikupe upendeleo uweze kuwachagua watu wawili watatu waje nao hapa mbele kwa ajili ya kubadilishana tu mawazo, msiogope.
Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa kunipa hii nafasi.
Amina.
Amina. Mtu wa kwanza ambaye nampendekeza apite hapa mbele, napenda kutambua uwepo wa area coordinator wetu wa mtaa, naomba apite mbele. Mtu mwingine napenda kumpendekeza Master Guide Mama Mkambaku apite mbele. Napenda kutambua uwepo wa walimu. Mika Masumbi, simama upite mbele. Tito Joseph, naomba upite mbele. Na Bundala Masengo kama katibu wa idara ya vijana, naomba upite mbele. Karibu mwenyekiti mwenzangu, nini kinafuata?
Waliotaja watu wamepita mbele.
Ndio.
Asante kwa wito wenu, kwa kuitika kwenu. Basi mwalimu, sisi kama walimu tutaongea mwishoni, lakini kwa sasa hivi tunaomba wazazi au walezi au vijana wenyewe mnaweza mkatuambia kwamba kuanzia asubuhi mpaka saa hizi au sisi hapa Mbuyuni tumesafiri kutoka Mbuyuni kuja hapa Igurusi kwa ajili ya kufahamiana na kujifunza mambo mbalimbali. Wewe kama wewe binafsi unaweza ukasema kwamba nimejifunza kitu fulani, na pia naomba Mungu anisaidie hiki nilichojifunza kiweze kunisaidia katika maisha yangu. Lakini pia kuna ushauri au kuna mapungufu ambayo tunaweza tukawa nayo washiriki na sisi watoto pia au vijana, ambao unaweza ukatuambia akaweza kutusaidia kutujenga katika idara yetu ya vijana. Basi nakaribisha vijana wa PF hapa uweze kutuambia leo umejifunza nini au umejisikiaje kwa siku ya leo. Wewe kama wewe unasemaje? Karibu.
Kwa siku ya leo nimejisikia furaha sana
Amina.
Kwa nini umejisikia furaha?
kwa sababu nimejifunza vitu mbalimbali kupitia wenzangu
Vitu gani umejifunza?
kama gwaride, magonjera, nyimbo, mafungu.
Na unashauri nini kwa wale ambao hawajaja?
Waendelee kuja.
Amen. Kingine
Tumejifunza mambo mbalimbali, kuwa na ushirikiano,
mambo gani? Kingine
tumejenga hata urafiki.
unasemaje? Asante. Basi namkaribisha mama yangu hapo, Mama Michael, utupe ushauri au tuambie vitu ambavyo wewe kama wewe binafsi unatamani kutukuta wakati wote.
Bwana inuliwe. Mimi na furaha sana kwa siku ya leo kufika mahali hapa. Nashukuru wote Igurusi kutukaribisha kufika mahali hapa na watoto wetu. Napenda sana ninapoona watoto wanatoa program. Ndio maana sisi na kwetu tuna watoto wengi, program hii inavuta sana watoto. Kwa hiyo wazazi tuwe tunawapa moyo hao watoto kila walimu wanapojitoa kuwafundisha, tujitahidi sana kuwaruhusu watoto. Sisi tuna watoto wengi ambao wazazi wao sio Wasabato, wanavutiwa sana na program kama hizi. Kwa siku ya leo nimejifunza mambo mengi watoto walioyatoa. Nimejifunza kama mimi ni shemasi, kumbe kuna vijana wengine tunapowashauri kuhusu nguo fupi au ndefu, watoto wametoa hapa wanasema labda sisi mashemasi tuna wivu. Nimejifunza pia hilo. Asante.
Asante, Mungu akubariki sana. Mwingine wetu wa vijana toka Mbuyuni.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nipende kushukuru kuwaona wale wote ambao tulikuwa pamoja nasi tangu asubuhi, mwanzo wa vipindi vya asubuhi kwenye ibada, hasa pia katika vipindi hivi vya jioni. Bwana awashukuru, awajalie amani na upendo katika familia zenu.
Amina.
Lakini pia napenda kuzungumzia machache katika idara hii ya vijana, ikiwa nami ni kijana ambaye nimekuwa kiongozi kuwaongoza vijana wenzangu. Napenda kusema kwamba wazazi, ninyi ndio wa kwanza kuwafanya watoto wenu au watoto wetu kumtumikia Mungu sawasawa na vile Mungu anavyotaka. Elimu ya kwanza watoto hawaipati kanisani. Elimu ya kwanza inapatikana katika mazingira ya mzazi na mzazi wanavyoishi nyumbani. Basi mtoto anarekodi yale ambayo wazazi wamekuwa wanayafanya. Sasa kama unafanya vibaya, usitegemee kwamba akija hapa atakuwa ameyashika, kwa sababu siku ya saba tu ndio anakuwa hapa kanisani, lakini siku sita anakuwa pamoja na wazazi nyumbani. Usitegemee kwamba ataweza kushika hilo tu. Lakini Bwana washukuru kwa kuwa ninyi nyote mnawatunza vizuri watoto wenu. Lingine nipende kusema, tunapoona haya tuzidi kuwatia moyo watoto wetu, hasa watoto wetu wanapenda kuwa na sare. Wakiwa hawana sare, mioyo yao inavunjika. Hasa tukisema kuna jambo fulani, anahuzunika kwa sababu yeye hana jambo fulani au hana kitu fulani. Anapoona wenzake wana kitu fulani alafu yeye hana, anahuzunika. Lakini pia wazazi, wakati mwingine tutakapokuja, tunaomba mtoe ushirikiano mkubwa zaidi tofauti na siku hii ya leo. Pia tupende kuwashukuru kwa kuwa ninyi ni wazazi ambao Bwana amewajalia kuitikia wito wa kukubali watoto wenu waendelee kutumika katika kazi ya Bwana. Na Mungu awabariki na awaongoze zaidi na zaidi. Amen.
Amina. Naomba unapoanza kusema chochote unajitambulisha jina, kwa sababu wengine hatuwafahamu.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Nitakwenda. Vijana,
Sisi sote tutakwenda kwa msaada wa Mungu.
Sana, nimebarikiwa sana na siku hii ya leo. Pili, nimejifunza lakini pia nimeongeza uelewa. Nitaanza na la mwisho kwamba nimeongeza uelewa wa vijana mbalimbali akiwemo mhubiri wangu pale, nimebarikiwa sana. Lakini pia nimeweza kubarikiwa na kijana pale ya kwamba naye kumbe anaweza kuwa nini, akawa mhubiri mzuri. Lakini niwashukuru watu wa Mbuyuni kwa kuweza kufika kwenu katika kanisa hili la Igurusi. Chochote kile tumebarikiwa sana na uwepo wenu, na tunashukuru kwa kuweza kupokea chochote kile tulichoweza kukiandaa. Lakini jambo lingine niweze kuwashukuru pia wazazi ambao wameweza kufanikisha mpaka watoto wa Mbuyuni pamoja na hapa Igurusi wakawa vizuri hivi. Asanteni.
Asante. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mnasemaje kwa programu za leo?
Amina.
Naam, asante pia kama mimi nimebarikiwa sana. Lakini kabla sijaongea chochote, kwa majina yangu naitwa Bundala Brown Mwasego. Naam, katika siku ya leo jambo ambalo nililoondoka nalo na ni jambo ambalo kiasi na kwamba hata kwa hapa Igurusi sijaliona, ni mara chache sana. Nimebarikiwa kuona kijana mmoja ambaye alikuwa ni mhubiri siku ya leo. Ni kijana mdogo sana kiasi na kwamba hata ukimchukua mtu mzima mkubwa apita pale mbele kwenda kuhubiri ni changamoto, yawezekana hata akaanza kutetemeka, lakini kijana amesimama imara na ametoa lile neno, na hakika tumefanya nini? Tumebarikiwa. Nimeona ya kwamba kumbe hawa vijana wakifundishwa vizuri maandiko matakatifu wanaweza wakafanya mambo makubwa sana. Tusiwache vijana wao wanarandaranda, bali tuwalete kwa Yesu ili kwamba waje kuwa wahubiri wakuu katika ulimwengu wa sasa tunaoishi, na Mungu aweze kutubariki. Asanteni.
Amina, asante. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hubiri la mchana wa leo lilikuwa linazungumzia nini washiriki? Wawili. Kichwa cha somo kilikuwa kinasema nitakwenda. Niliangalia saa yangu, asante sana. Niliangalia saa yangu nikakuta ni saa 5:43. Anasema Bwana abariki somo hili katika jina la Yesu, amina. Ndio maana hata kwenye Biblia wanasema hebu tujifunze kuwa kama watoto namna gani wadogo. Unaweza ukaanza hapa kusema, utajikuta kwamba mpaka umekosea kusema na mengine. Kwa sababu gani? Ukishaambiwa pita mbele kwanza unawaza hivi nitaenda kusema nini? Na ukishasema nitaenda kusema nini, kumbuka kuna mwingine yuko pembeni atakupatia cha kusema, si ndio? Lakini ukipewa nafasi kwamba nipite pita mbele useme kitu na watu wa Mungu leo, sema Mungu nipatie jambo la kufanya, utafanya. Lakini ukisema nitaenda kufanya nini, ndipo pale tunakosea kabisa. Waingereza wanasema kuitabira, kuta umeongea vitu vingine ambavyo havipo. Kiongozi wa vijana Mbuyuni, Bwana akubariki sana, msafara mzima na kanisa kwa ujumla.
Amina.
Nimevutiwa sana. Nimekumbuka kipindi cha Emmanuel Mwalukama, mnakikumbuka washiriki, akiwa katika hatua kama hizi, akiwa chini ya uongozi wa sasa hivi ni area coordinator wa mtaa. Kuna vitu vilikuwa vinaenda. Mzee wa kanisa, area coordinator, ninaomba turudi tulikokuwa. Hawa watu wa Mbuyuni wametukumbusha kitu. Labda niombe hapa hapa, kama sio kufunga mwaka basi kufungua mwaka, tuandae programu ya vijana wote, alafu tuwaite Mbuyuni tena. Asante.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu mmoja nimemruka hapa, wengine tunapenda tufanye utambulisho. Huyu ambaye tumemruka ni area coordinator wetu wa mtaa,
Mpya wa Chimala. Nasemaje?
Amina.
Basi ngoja nimkabidhi aweze kujitambulisha. Wangapi wanafahamu?
Kati ya vitu ambavyo ni vigumu ni kuongea ukweli. Nafahamika kwamba tumfahamu, wengine ni mama zangu wanasema hawanifahamu. Jamani, basi mbarikiwe. Lakini pia naomba asimame huyu bwana. Mimi ni mkuu wa vijana kwa Kiswahili sasa, ni mkuu wa vijana wa mtaa kwa chama cha vijana wakubwa AY. Utaratibu wetu wa kanisa ulimwenguni kote tuna wakuu wanne kwenye mtaa. Yuko wa Adventure, wale watoto wadogo, yuko wa PF, mkuu wa PF wa vijana wa mtaa ambaye mtaa mzima anaunganisha ni huyo hapa, ndiye mkuu wa vijana wa mtaa. Ukiangalia programu za leo zilikuwa za watafuta njia. AY hawajafanya programu hata moja, na huenda wakuu wanajua sababu kwa nini hawajafanya, lakini za Pathfinder Call na natoa kofia kwake kwamba yeye ndiye ametengeneza mambo yameenda vizuri.
Amina.
Na naomba ukae. Tulipanga programu hizi tukiwa kwenye makambi Chimala, tukawatangazia ratiba tutakayoifanya kwa mwaka huu. Moja ya ratiba ni kwamba tarehe kama ya leo inakuwa tarehe ya kuzungukiana kwenye mtaa wetu, na hivyo ilikuwa Chimala leo wawe maendeleo. Bahati mbaya au nzuri, wana effort inayoendelea pale Chimala wamekwama kuja, lakini wanapanga kufidia tarehe nyingine. Kwa hiyo Wambuyuni wao walipangwa kuja hapa Igurusi. Mnasemaje jamani?
Amina.
Lakini pia nikiwa nawasiliana na kiongozi wa Pathfinder pale Mbuyuni, walikuwa na effort wiki mbili zilizopita, wameongoa roho za watu wakabatizwa, hawana mahala pa kusalia. Idara ya vijana Mbuyuni wakajitoa kwenda kufyatua tofali wiki nzima, wiki ambayo ilikuwa linaisha leo, walikuwa kufyatua tofali kundini huko, wamepiga kambi. Lakini akasema basi, kwa sababu hatupo vijana wakubwa, tutahakikisha Pathfinder na Adventure wanakuja Igurusi.
Amina.
Na leo na yeye yuko pamoja nasi, ndio maana namshukuru sana kwa moyo alio nao.
Amina.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Amina.
Kuwa PF na Adventure mbarikiwe sana.
Amina.
Mimi pia nimebarikiwa na uwepo wa Adventure. Tumeona wamevaa vizuri, wamependeza, wamefanya programu vizuri. Naomba mkuu wa Adventure basi Igurusi na sisi. Hebu Adventure wale waamke. Tumeona akina Abigail wanatamani na wao washike beki huku mbele. Sasa hao pia mkuu wa Adventure basi utakiwa waunganishe, uendelee kutoa programu. Walikuwa wachache wa Igurusi hapa wapo, lakini tuongezee, tuko wengi. Mwingine Adventure huyo hapa ndani ya sare. Mnasemaje jamani? Inapendeza sana. Mungu awabariki sana Adventure kutoka pale Mbuyuni. Muendelee na moyo huo huo. Lakini Pathfinder kwa kujitoa kwenu na programu zenu, Mungu awabariki pia. Na muendelee katika malezi haya yanayoendelea, msikatishe njia. Wale wahubiri wetu kuanzia fungu kuu, sadaka, mwenyekiti, neno la Mungu, walikuwa wahubiri wote siku ya leo. Mungu awabariki sana. Na msiliache kanisa, nyinyi ndio ambao tegemeo la kanisa. Nilikuwa namwambia mzee wa kanisa, tulipopita vijana kuimba, wakasema wazee wapite, tukakuta wanahesabika hawajafika hata 12 hapa mbele. Kumbe kanisa zima ni vijana.
Amina.
Sasa vijana tuna sehemu ya kufanya. Ombi lako Martha kwamba tarehe 16 tulikubaliana kwamba tutakuwa na lale fupi pale Matamba. Tutaanza tarehe 15, tutaondoka hapa asubuhi siku ya Ijumaa, mtaa mzima, yani makanisa yetu yote ya mtaa matano, tutafanya mwezi wa 10 tutakuwa pale Matamba. Kwa hiyo tunawaalikeni wazazi, lakini pia tunaomba kuwawezesha watoto wetu.
Kutoka hapa Igurusi nauli ni 10,000 kwenda na kurudi mpaka hapa. Lakini kutoka pale Mbuyuni nafikiri inategemea kutoka Mbuyuni mpaka Ruaha pale ni shilingi ngapi, maana gari itaanzia hapo kuchukua. Kwa hiyo naomba tushirikiane, tuwasapoti hawa vijana. Lakini mwisho wa mwaka basi niombe viongozi wa vijana sasa hapa AYPF Adventure, basi tufanye programu za kufunga mwaka tukiwaalika rasmi wenzetu wa Mbuyuni tusherekee pamoja nao. Kwa maandalizi tuanze, tukitoka huko tuendelee na maandalizi kwa ajili ya kufunga mwaka wa kawaida, mwaka wa dunia huu, lakini mwaka wa kanisa umeisha. Na ndio maana tulikuwa na usajili Sabato iliyopita ya Pathfinder. Kwa hiyo mwaka wa kawaida tutamaliza mwezi wa 12. Tunapomaliza tufanye hizo sherehe za kufunga mwaka vizuri. Ikiwezekana basi tuandae hata kama ni lali ya siku 3-4 tumalize nayo vizuri. Itakuwa jambo la kupendeza sana. Mungu awabariki viongozi wote mlioshirikiana katika programu za leo. Lakini kanisa pia Mungu awabariki kwa kuwapokea hawa vijana. Kiukweli tulikuwa na wakati mgumu, maana vijana walikuwa hawapo, wako kwenye effort kule Chimala wiki hili pia. Wiki iliyopita tulikuwa tunahangaika mambo ya harusi. Kwa hiyo walikuwa kweli wamebanabana sana. Lakini nashukuru kwa ushirikiano wenu kama kanisa tumefanikisha jambo hili. Mungu awabariki sana. Mwisho niweze kumshukuru mtaalamu wetu wa mitambo ambaye yani hajasema neno tangu amefika, sijamsikia. Yuko makini na kazi yake. Lakini bila shaka tuko live YouTube. Yaani kuanzia leo ukienda YouTube kwenye mtandao utaziona programu za leo. Jamani, jambo dogo hili. Washiriki, jambo dogo kubwa hili. Shida wenyewe nasema YouTube ni mnyama wa ngapi kati ya wanyama wanne? Ni wa kutisha. Tusaidie mwalimu, YouTube ni mnyama gani?
Ni pembe ipi kati ya zile wale ambao wana simu janja zinaitwa smartphone? Kuna sehemu ambayo katika apps sijui zinaitwaje sasa hapo nitasemaje?
Programu rununu.
Kwenye
Inaitwa programu rununu. Kwenye programu rununu.
Haya. Basi ukifungua simu kuna mahala pale wameandika YouTube, ukiwa na lakini na MB inaitwa speed bundle. Ukifungua pale ukaandika juu unachokitafuta, aidha labda unatafuta program ya vijana Igurusi, uandike na tarehe husika au siku, utaona pale kila kitu kinakuwa wazi. Labda unataka upate kwaya fulani kwenye maeneo hayo, unapata kitu ambacho unaona picha, tofauti na maeneo mengine utapata maneno matupu. Kwenye YouTube utapata hiyo. Kwa kama tuko live hapa, mwenye simu janja hebu afungue hapo, alafu tutaona mambo fulani. Okay, atoe jina lake.
Asante, tunashukuru, lakini tutampa nafasi angalau basi atusalimie. Atusalimie tu, tunaweza tukampa maiki atusalimie ndugu yetu. Naweza akasema mawili matatu.
Yaani usimnyime, atusalimie tu kama na neno atupe.
Ndio maana nimesema maneno mawili matatu.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema na wakati wote. Nikiangalia kuna baadhi ya sura kama nazikumbuka, na niliwahi kutana nazo maeneo fulani fulani hivi, lakini basi kwa majina naitwa Timothy James Kihuje. Ni miongoni mwa vijana, lakini pia ni miongoni mwa viongozi wakuu kwa maana ya Master Guide, japo natokea katika field ya Lake Tanganyika. Nimefurahishwa sana kuweza kushiriki katika programu zenu, hususan katika programu za vijana, kitu ambacho huwa kinanipa moyo sana hata katika majukumu mengine. Kitaaluma ni tabibu, kwa sasa na ni mtaalamu wa matibabu Kwa njia ya upasuaji, hususan kitengo cha usingizi na ganzi. Mwalimu aliyekuwa akifundisha hapa ndiye mke wangu na familia yangu, natamani isianguke.
Amina.
Natamani siku moja labda mwanangu pia atakuja kuwa master guide kama baba yake, kama Mungu atajalia kwa mapenzi yake. Basi niseme kidogo kuhusiana na mitambo inayofanyika. Ni kweli na nitamani iwe hivyo tangu jana nilipata taarifa kwamba kuna zoezi hilo, lakini kwa bahati mbaya system yangu kwenye kompyuta ya live imenisumbua kwenye program, imegoma kuunganisha, lakini I hope mpaka asubuhi itakuwa tayari taarifa zote za leo ziko mtandaoni. Namna ya kunipata mtandaoni hapo, utaandika tu jina Msalam TV. Ukiandika tu Msalam TV pale kwenye YouTube, basi utaikuta iko hapo, inakuja na nembo fulani hivi ya nyota, nyota fulani hivi ya blue. Basi programu zenu pia zitakuwa katika maeneo haya. Asante.
Baada ya kuzungumzia, nimeona utulivu wake kwamba huyu ni mtaalamu. Kumbe ni daktari kweli mkubwa. Uko kwa muda gani hapa Mbuyuni? Maana watu hapa afya zetu pia zina shida kidogo.
Siwezi kusema kwamba kwa muda gani, ila ni kama chombeza time, niseme hivyo labda.
Asante. Basi kama utakuwa na shida unaweza ukamwona hapo nje ukachukua namba za simu. Mbarikiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje kwa hayo yote?
Amina.
Kuna mtu yote ambaye anasema mimi toka asubuhi sijaongea neno lolote, asipoongea nyosha mkono mahali ulipo. Una jambo fulani ambalo nataka kulizungumza au kuwashauri vijana, wazazi, yote wameshazungumza huku au sijaeleweka? Basi naomba nimpe upendeleo Ima Mwalugama, simame, pita mbele, wasalimie watu wa Mbuyuni.
Nini kipya?
Yesu anakuja upesi.
Vijana,
Sote tutakwenda kwa msaada wa Mungu.
vijana.
Sisi sote tutakwenda kwa msaada wa Mungu.
Nilikuwa mchana ninatafakari programu zilizokuwa zikiendelea hapa, hasa wakati wa ibada kuu, zikanirudisha nyuma mpaka mwaka 2008 kama sikosei, nikamkumbuka Juli. Hii inayoendelea hapa siku hiyo alikuwa ni Juli, alikuwa ameshika kamera akimrekodi huyu anayezungumza hapa, akiwa anahubiri kama kijana yule aliyekuwa anahubiri asubuhi.
Amina.
Huyo hapo. Hongera sana kijana. Ninaamini kanisa linapoendelea kuwatunza vijana katika namna hii, Mungu anakuwa na makusudi. Na nimefurahi sana kwamba kanisa bado halijaacha hali hii. Tuendelee kuwatunza vijana hawa wadogo. Katika hawa vijana wadogo, shetani anaanza kuwajengea tabia mbaya wakiwa bado vijana wadogo. Lakini kanisa likiwachukua wangali wadogo, likawapa malezi yaliyo bora, kwa hakika watakuwa katika hekima na kimo wakimtukuza Mungu. Msijisahau wazazi, hata sisi tulikuwa kama watoto na tulijaribiwa majaribu hayo hayo ambayo watoto wetu wanajaribiwa leo. Kitu cha ajabu ni kwamba wazazi huwa tunakwepa kwamba tunaona aibu kana kwamba sisi hatukuwa watoto. Kwa na sisi tulikuwa watoto kama hawa, tunajua changamoto wanazopitia, tuwatie moyo, tuwatie nguvu, tuwape fursa katika kile vipawa walivyo navyo. Kijana, Mungu akubariki sana. Tuzidi pia kuwapa na wengine ambao wanafuata, wahubiri, waimbaji, wazidi kumtukuza Mungu. Naamini kanisa la Bwana litajengeka. Mungu awabariki sana.
Amina. Napenda tena nitoe upendeleo kwa mtu mmoja. Nitoe nisitoe?
Toa.
Nimechoka. Nitoe nisitoe?
Toa.
Mtulo au Banema, simama. Pita hapa mbele wasalimia watu wa Mbuyuni.
Bwana Yesu asifiwe. Sijajaliwa kusema sana maneno mengi kwa sababu Mungu anagawa kipaji cha kusema. Ili niwe na maneno mengi lazima nipate kuandika kwenye karatasi. Mtoto huyu amenibariki, na aliponibariki niseme ya kwamba mwanangu alipomwona tu akasema, baba, na mimi nataka ununulie sare kama ya mtoto yule. Tumeondoka, tumefika pale, amerudia tena, baba, na mimi nataka nivae sare kama za mtoto yule. Amenigusa sana moyo wangu. Nimejisikia kwamba na mzigo, amejisikia hana amani kwa sababu amenyimwa nini? Sare. Watu wa Mbuyuni mbarikiwe sana. Na wazazi wa Igurusi na imani wengi wamekwisha kusema, wamepata fundisho juu ya hawa watoto wadogo kabisa. Na miaka mingapi huyu? Ana miaka 2, lakini yuko ndani ya sare. Na ndio maana wakwangu amefika mahala amehuzunika kwa sababu ana miaka 3 alafu amekosa nini? Sare. Mungu awabariki. Karibuni tena nanyi pia Igurusi.
Amina, asante.
Lakini sasa niombe niseme, mkuu wetu wa Master Guide, mimi nilikuwa napendekeza sisi tungeliwafuata wao kule, hiyo sherehe ikafanyikie kwao.
Amina. Mnasemaje? Amina. Kumbe alikuwa na jambo la muhimu. Mnasemaje watu wa Mbuyuni?
Amina.
Kwa sisi tulikuwa tunataka mje, amependekeza sisi tuwafuate.
Amina.
Nasi tunasema tutafika. Basi kwa muda huu napenda niwashukuru wazazi wote mliowafanikisha watoto mpaka sherehe kufika mahali hapa. Bwana awabariki. Basi wakati huo Adventure na PF wakipanga mstari, tunaenda kumaliza programu zetu. Basi tusimame tuombe. Napenda nimpe mzee wa kanisa atupatie.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa neema na fadhili zako, kwa kuwa ulikuwa nasi tangia asubuhi mpaka masaa haya pekee. Jina lako litukuzwe. Tazama, ulisema ya kwamba tukutumikie tangia utoto hadi uzee. E Mungu wetu, tunaomba vijana hawa walioendesha program mahali hapa, endelea kuwapigania, maana ni jeshi kubwa. Wapiganie pia na vijana waliopo, maana tuna nguvu ya kuifanya kazi yako. Tusaidie kwa changamoto iliyo mbele yetu, lakini wakumbuke na wazee waliopo mahali hapa. Tazama, wanapomaliza mwendo wao, e Bwana, wakaweke matumaini yao kwako. Neema yako iwe pamoja nasi hata ndugu zetu watakapokuwa wakirudi majumbani, mkono wako wa neema ukawe pamoja nao, ukawalinde na kuwaongoza. Na kila mmoja aliyehudhuria ibada hii, Yesu akatoke akiwa amebarikiwa na Roho Mtakatifu akazidi kukumbusha kwa yote tuliyojifunza. Lakini zaidi ya yote, Yesu, tunaomba ya kwamba tusaidie tukavipige vita vizuri vya imani. Kutano hili lote tukakutane kule mbinguni tukishangilia. Tusaidie katika kazi ya injili ulimwenguni kote, kila mmoja aliyemwisha tukatumika sana mapenzi yako. Naamini ya kwamba utatenda sana mapenzi yako katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Adventure wote panga mstari kwa ajili ya kutoka nje kumaliza programu.